Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi cha mwisho cha maonyesho ya TCU na PPR, ambako leo ndio maonyesho haya yamefikia kilele. Za kipindi cha leo tutatembelea kidogo baadhi ya mabanda ambayo tuliyatembelea hapo mwanzo kupata mrejesho, alafu pia tutawatafuta viongozi kuzungumza nao kuhusiana na kukamilika kwa maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni.
University of Dodoma, Profesa karibu. Tahiriso.
Leo kwenye siku ya mwisho ya maonyesho ya TCU tumerudi tena lile banda letu kuu la Chuo Kikuu cha Dodoma, na tuna yule ofisa habari atatutambulisha. Naona leo tuna mgeni mwingine, tutambulishe ni nani, alafu mgeni wetu atusalimie kidogo, tufunge kipindi chetu.
Asante sana watazamaji, karibuni tena kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, banda kubwa katika maonyesho haya. Leo tunaye mgeni ambaye ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye yeye anasimamia masuala ya utawala, fedha na mipango. Kwa hivyo yuko hapa ambapo ataeleza namna ambavyo ametembelea na kuona maonyesho haya na la ziada kuhusiana na nini ambacho chuo tunakifanya na malengo yetu makuu hasa katika kuwafikia wale walengwa ambao ni wahitimu wa sekondari kujiunga na chuo chetu. Basi niweze kumkaribisha aweze kuzungumza. Prof, karibu.
Nashukuru. Ninaitwa Winnie Anderson, ni naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia mipango, fedha na utawala katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama ambavyo sote tunafahamu, Chuo Kikuu cha Dodoma kama mdau wa elimu ya juu katika nchi ya Tanzania ni chuo kikubwa na kinakwenda kwa spidi kubwa. Kinaweza nikasema ni chuo kikubwa kuliko vyote kwa sasa Afrika Mashariki na Kati kwa numbers, lakini pia kwa eneo, kwa miundo mbinu. Lakini vile vile tumeendelea kukua katika tasnia mbalimbali. Tunatoa programs zaidi ya 90 kwa shahada ya awali, lakini vile vile tunatoa shahada za uzamili kwa maana ya masters na PhD. Tunazo programs za diploma na kadhalika. Chuo Kikuu kimeshiriki hapa maonesho haya ya TCU kwa sababu tunaamini biashara ni matangazo, na usipotangaza usisubiri mteja. Chuo kinawakaribisha wanafunzi kutoka Tanzania na nje ya Tanzania ili waweze kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante sana. Na labda swali langu sasa hili ni binafsi tu, umeanza kushika position hii lini?
Mimi nimepelekwa Chuo Kikuu cha Dodoma, nimeaminiwa na kupelekwa pale mwaka jana mwezi wa 8 2022, nikiwa ninatokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho nilikuwa dean au amidi kwa Kiswahili katika shule kuu ya biashara.
Asante sana. Huu ni mfano halali. Tangu Mama Samia amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwanamke, wanawake wamepata uwezo wa ajabu. Sasa vyuo vikuu vina wanawake wenye nafasi za juu kabisa. Na Tanzania kwa kweli, kabla ya Mama Samia kuwa rais, tumekuwa na marais wanaume wanne, watano. Mama Samia ni awamu ya 6. Ifike mahali sasa ishu ni mwanamke au mwanaume isiwepo. Ifike mahali hata akitoka rais mwanamke akaja mwanamke, tupate wanawake wanne tena, ili tupate usawa wa kijinsia katika nafasi za juu za uongozi. Tunaendelea na kipindi chetu hiki cha maonyesho ya TCU na PPR. Na hapa kuna kabinti nimekaona kanaonekana kwa umbo lake ni kabinti kadogo kadogo, alafu just imagine ulikuwa unasoma primary na dada fulani shule ya msingi miaka zaidi ya 30 iliyopita, alafu unatembea katika maonyesho ya TCU, unafika banda la Chuo Kikuu cha Dodoma, unakaona kabinti kanafanana sana copyright na yule dada uliosoma naye primary. Dada, unaitwa nani jina?
Kwa majina naitwa Zaituni, nipo Chuo Kikuu cha Dodoma, nafundisha Chinese language, lugha ya Kichina.
Unaitwa Zaituni nani? Baba nani? Mama nani?
Okay. Mama yangu anaitwa Maureen Majamba, babangu anaitwa Hamudi Majamba, yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Wapenzi watazamaji, huyo dada anaitwa Maureen Majamba, mimi nimesoma naye primary, na huyo dada tangu primary alikuwa ni mmoja wa wasichana wachache wanaoongoza darasani. Sisi wanaume wakisukuma kusema kweli, ukipitwa na mwanamke kama unaumia. Tulikuwa tunajionaga kama wanaotakiwa kufanya masomo vizuri ya sayansi na hesabu ni wanaume. Maureen alikuwa mzuri kwenye masomo ya sayansi na hesabu, na leo kabinti kake sasa ni lecture chuo kikuu. Hebu tueleze kidogo, Uliwezaje kusoma sasa mpaka umekuwa lecturer na ni mdogo namna hii?
Nilianza Chuo Kikuu cha Dodoma Bachelor of Kiswahili Linguistics. Baada ya kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma walikuwa wana introduce lugha ya Kichina, nikasoma pale. Nilivyosoma nikapata scholarship, nikaenda kusoma China kwa miaka 4, nikasomea Chinese Linguistics na kwa sasa hivi nafundisha Chuo Kikuu cha Dodoma lugha ya Kichina.
Yaani kwa hiyo mnawafundisha Watanzania Kichina.
Ndio, inapatikana Chuo Kikuu cha Dodoma peke yake.
Sawa.
Karibu sana.
Jamani, lingine ambalo limenifanya niongee na huyu dada ni wito kwa nyinyi vijana. Babake Profesa Hamud Majamba ndio aliosababisha mimi kupata degree yangu ya LLB kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha sheria. Mamake ndio huyo Mori, nimesema kichwa tangu primary. Kwa nyinyi vijana wa kisasa, wakati unachagua mchumba, acha usiangalie tu sura, angalie wewe dada akili yake imekaaje. Ukitengeneza wazazi, mkitengeneza wazazi kama mna akili nzuri, mkatengeneza mkaoana, mnatengeneza watoto wenye akili nzuri. Sasa ndio vitoto vidogo namna hivi lecture. Mimi unajua dada, kuna watu wakikuona sio wanakuona kama umemaliza form 6 wewe.
Hapana.
Yaani unavyoonekana kama kadogo dogo hivi.
Nafundisha Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi sio mwanafunzi.
Sio mwanafunzi.
Wengi wanavyokuja hapo wanafikiri mwanafunzi, lakini mimi ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Bwana, utamsalimia Dr. Majamba na Mori. Dr. Majamba na Mori. Hii ya watu wenye akili kuoana na kutoa vitoto vyenye akili namna hii itafanya sisi Tanzania tuzidi kuokoka na kukomboka. Mtu wa mwisho kuzungumza naye leo na kupata mawazo yake mazuri matatu ya mrejesho ni yule mwenyeji wetu Chuo Kikuu cha Dodoma. Hebu tueleze kidogo mrejesho, leo ndio siku ya mwisho, mambo yakoje?
Asante. Kwanza nikusifie na nikupongeze kwa muono wako na wito wako ambao umeutoa wa unapochagua usiende kuchagua uzuri wala usichague sura, chagua zaidi. Asante sana. Chuo Kikuu Dodoma kwa kweli tunasema kwa tathmini ya jumla ya maonyesho haya kwa mwaka huu wa 2023, maonyesho ya 18 ya sayansi na teknolojia ya vyuo vikuu vya elimu yamekuwa na ufanisi. Changamoto bado pengine inawezekana wanafunzi hawajawa wengi sana. Tunajua baadhi wako kwenye makambi ya jeshi wanaendelea na kutumikia taifa, lakini kwa idadi kubwa tumeona mwitikio na wajibu wa wazazi ambao wameshiriki kwenye haya maonyesho kuja kuangalia ni kozi gani ambazo wanaweza wakawashauri wanafunzi watoto wao kujiunga. Lakini bado tunasisitiza umuhimu wa wanafunzi kushiriki kwenye maonyesho kama haya, na bado pamoja na kwamba tunamaliza leo haya maonyesho, dirisha la udahili bado liko wazi, linaendelea kwa ajili ya kudahili wanafunzi ambao bado hawajajiunga na kozi zetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi kwamba watembelee tovuti yetu www.udom.ac.tz au wanaweza kufuatilia matangazo ambayo tunatoa kwenye vyombo mbalimbali vya habari ambayo yanatoa mwongozo wa namna ambavyo wanaweza wakajisajili. Lakini mwisho wa safari yetu tunaelekea Zanzibar. Tutakuwa Zanzibar kwenye maonyesho ya vyuo vikuu vya Zanzibar. Banda la UDOM litakuwepo, lakini pia haya maonyesho ya Nane Nane tutakuwepo. Kwa hiyo tunasema safari inaendelea. Tumeanzia Mnazi Mmoja, tunaendelea huko kwingine. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliohitimu kidato cha sita na wale waliomaliza shahada ya tunasema ni astashahada na stashahada kwa maana ya diploma wanaweza nao kujiunga na kozi zetu. Chuo Kikuu Dodoma. Uwanda ni wao, nafasi ni yao. Lengo letu sisi tuhakikishe wanafunzi wote waliomaliza elimu ya sekondari na vyuo kwa maana ya diploma wanaweza kujiunga na shahada za awali. Lakini pia tusisahau kaka Pasco, elimu haina mwisho. Kupata shahada ya awali kwa maana ya degree haujamaliza. Kuna masters, kuna PhD, na hizi ni kozi ambazo tunaendelea kuwasihi wale ambao wameshaanza kufanya kazi, wako kazini, bado wana nafasi ya kujiendeleza. Kwa hiyo dirisha pia la udahili kwa kozi hizo za ngazi ya masters na PhD ziko wazi. Tunaomba waingie kwenye tovuti zetu wajiunge, kwa maana elimu haina mwisho. Tuko kuwahudumia.
Asante sana dada Rose, kama mlivyomsikia Zanzibar tutakwenda tuko sambamba na UDOM, na ni nani tutakwenda tuko sambamba na UDOM. Na siku moja mkija kusikia Pascal Mayalla naye pia na PhD ni Dr. Pascal Mayalla, mjue PhD yangu bwana itatoka Dodoma, UDOM.
Naomba msogee Mzumbe University, na msogee Mzumbe. NACTVET.
Watazamaji, leo kwenye siku ya mwisho ya maonyesho haya ya TCU, nazungumza na wale wadau wetu wa siku zote. Mmoja wa wadau wetu ni Chuo Kikuu cha Mzumbe, na tunaye makamu mkuu wa chuo atajitambulisha. Nimeona cheti chao cha ushiriki. Mheshimiwa makamu mkuu wa chuo, mmeshiriki kwa nguvu sana kama kawaida yenu na mmeshiriki kikubwa. Kipi ambacho mliwaletea wananchi kwenye banda lenu, na leo kwa sababu maonyesho yanaisha, tuambie nini kuhusiana na maendeleo ya udahili na kwa nini watu waje Mzumbe?
Nikushukuru ndugu mtazamaji. Kwa jina naitwa Profesa William Mwegoha, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Kama ambavyo ametanabaisha ndugu mtangazaji, ni kwamba tumekuwepo hapa kwenye ushiriki wa maonesho haya toka yalipofunguliwa tarehe 18, na kikubwa ambacho tumekileta hapa ni kuwahabarisha Watanzania wote kuhusu programu zetu ambazo tunazifundisha Chuo Kikuu Mzumbe, ambazo ni kuanzia ngazi ya cheti, diploma, lakini pia shahada ya kwanza, umahiri, lakini pia mpaka uzamivu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba banda letu limepata wageni wengi na tumeweza kupata nafasi ya kuelimisha, lakini pia tumekuwa tunaendesha zoezi la udahili hapa hapa, na nafurahi kwa kweli kusema kwamba mwitikio umekuwa ni mzuri, Watanzania wamekuja wengi wa kutosha, na hata hivyo udahili tunaendelea kufuatilia kule rekodi, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo nimetaarifiwa hivi karibuni tu ni kwamba mpaka sasa hivi tayari tumeshapata waombaji takriban 15,000, na hii ni raundi ya kwanza tu. Tunajua kwamba dirisha la kwanza linafungwa tarehe 4 kwa wale ambao wanakuja kufanya bachelor. Kwa hiyo naamini kupitia hapo tutapata wanafunzi wengi sana kwenye dirisha la kwanza, lakini madirisha mengine yanaendelea. Kwa mfano udahili wa upande wa umahiri unaendelea mpaka mwezi wa 10, upande wa uzamivu unaendelea mpaka mwezi wa 10, upande wa cheti unaendelea mpaka mwezi wa 10, upande wa diploma pia unaendelea mpaka mwezi wa 10. Na program zetu ni zile zile ambazo ni nzuri sana. Sisi ni maspecialist kwenye upande wa sheria, maspecialist upande wa mambo ya utawala na management, ni maspecialist kwenye upande wa biashara kwa maana business, lakini pia uhasibu, lakini pia upande wa tehama na program nyingine. Kwa hiyo maonyesho yamekuwa ni ya faida kubwa kwa upande wetu, na ninaamini kabisa kupitia maonyesho haya sasa udahili wetu unaenda kuongezeka. Sasa hivi tuko takriban 13,700 kama 35, lakini tunategemea kupitia maonyesho haya na jinsi ambavyo tumepata mwitikio mkubwa, tunategemea kabisa mwaka huu udahili kupanda labda kufikia takriban 15,000 kwa mwaka huu. Nashukuru.
Na mimi jamani, wito wangu kwa nyinyi wazazi, kama unataka tu mtoto wako aende akasome chuo kikuu na ujisikie proud kwamba ana degree ya chuo kikuu, mwache mtoto wako aende chuo chochote, vyuo viko vingi. Lakini kama unataka mtoto wako aende chuo kikuu, akitoka apate elimu bora, apate ajira, asiwe anahangaika na kutembea na vyeti, miongoni mwa vyuo vya kuviangalia ni chuo hiki kikuu cha Mzumbe. Yaani jamaa wanaotoka Mzumbe ni wazuri mno, na moja kwa moja wanakwenda kazini. Hata wanasheria wao, yaani wale wanasheria mahiri kweli kweli, ingawa vyuo vingi vinatoa sheria. Makamu mkuu wa chuo, asante sana jamani, hongereni sana na ushiriki wenu. Jamani, niko kwenye banda la Open University of Tanzania na ofisa yule wa Open University atajitambulisha, alafu atamtambulisha mgeni, alafu atatuambia kidogo tu Open University wametuletea nini, alafu mwisho wa kipindi kuna jambo zuri la Open University nitawamegea.
Asante sana ndugu yangu Pascal Mayalla, karibuni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Mimi ni Dr. Mohamed Maguo, mkurugenzi wa mawasiliano na masoko wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Tuko hapa kwenye maonesho ya Tume ya Vyuo Vikuu Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, na leo tumetembelewa na naibu makamu mkuu wa chuo taaluma, Profesa Deus Ngaruko. Tunaye hapa naye aweze kusema chochote kuhusiana na chuo chetu, Chuo Kikuu Huria, pamoja na maonesho haya ya Tume ya Vyuo Vikuu. Karibu sana Profesa.
Asante sana, naitwa Profesa Deus Ngaruko, ni naibu makamu mkuu wa chuo taaluma ninayeshughulikia taaluma, tafiti na ushauri. Kwenye maonyesho haya tumekuja timu nzima kama unavyoona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi hatutangazi program zetu peke yake kwa sababu kila chuo kinatoa program almost hizo hizo, ila tunakuja kuonyesha utofauti wetu na vyuo vingine. Sisi tulianzishwa ku complement, nasemaje, kama kujazia umbwe ile kuwepo kwenye higher education. Kwa tunaonyesha mnyumbuliko wa program zetu, jinsi mtu anaweza kusoma huku anafanya kazi, jinsi ambavyo mtu anaweza akachagua kozi zaidi ya moja anayoitaka kwa wakati anaotaka yeye.
Kwa process zetu kuanzia mwanzo mpaka anapo graduate anaweza akafanya akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo ndio tunachokionyesha hapa, ili watu wafanye kazi huku wanasoma, sio kuacha kufanya kazi alafu unaenda kusoma. Sisi ndio tunachokieleza hapa. Kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho huduma zetu ziko kwenye mlengo huo. Lakini sio kwenye mlengo wa kutangaza hii program tunayo, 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 ila nilikuwa naomba nitangaze program moja kama breaking news. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinatekeleza, ni mmoja ya vyuo vinavyotekeleza mradi wa HIT, unaitwa HIT, ambao ni elimu ya juu kwa mabadiliko ya kiuchumi. Sisi tulipewa jukumu kubwa na wizara kwenye huo mradi kwamba tuinue vipaji vya watu ambao wamekosa sifa kidogo za kuingia kwenye masomo ya sayansi kwenye vyuo vikuu, sayansi, teknolojia na vitu vinavyofanana hivyo. Wasichana wale ambao walipata ujauzito au kwa sababu zote zile alishindwa kuendelea na degree ya kwanza. Kwa tuna program ya foundation program, inaitwa Special Foundation Program. Nadhani baada ya wiki hii tutatangaza watu waombe, na tuna target zaidi wale wanaotoka kwenye familia maskini na wanaotoka kwenye mikoa ambayo ni ya pembezoni, ile ambayo inaonekana kama kielimu kidogo iko chini. Tutakuwa na wanafunzi 200 kila mwaka. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetenga pesa ya kutosha, itawapatia mazingira yote ya kusoma na itakuwa ni very intensive, miezi 3, ili watakaoweza kumaliza watakuwa na sifa za kusoma kwenye vyuo vya elimu ya juu, na wakifika kule wataqualify kuomba mikopo ya Loans Board kama wengine. Kwa kweli hilo ni breaking news. Nadhani wiki ijayo Katibu Mkuu Wizara ya Elimu ata launch hilo tangazo, na tunaomba watu wajiandae kuomba. Nashukuru.
Asante sana jamani.
Asante.
Hiki ambacho Chuo Kikuu Huria kinafanya, pongezi za dhati kwanza kwenda kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tanzania itabarikiwa sana. Kuna Watanzania wengi wana elimu nzuri, wana akili nzuri, lakini hawana makaratasi. Yaani kuna Watanzania wako very bright, wana IQ za juu sana, lakini hawajaweza kufika chuo kikuu kwa sababu hawana makaratasi. Sasa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinatoa hiyo fursa. Wewe Mtanzania yoyote ambao unajijua una akili, una IQ kubwa, unaweza kwenda chuo kikuu, unapewa kozi ya miezi 3 inaitwa foundation, kukupima tu kwamba utaweza kuhimili mtulinga wa chuo kikuu. Mjitokeze wa Tanzania. Yaani ina maana kwamba sasa ni fursa kwa kila Mtanzania kuwa na degree ya chuo kikuu, na mtakuta hao watoto ambao wanatoka mtaani, wale waliishia form 4 tena form 4 mbaya division 4, kumbe kichwani yuko vizuri mno, ila mazingira yalimfanya akafeli. Wanakuja kuwa wataalamu wazuri sana kulikomboa taifa letu. Jamani, mbarikiwe sana.
Asante sana.
Na la mwisho, wapenzi watazamaji, hawa Chuo Kikuu Huria kwa sababu walishiriki yale maonyesho ya NACTVET kule Arusha, hebu niwapeleke pale Arusha mkamsikie makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania alisema nini kuhusu Chuo Kikuu Huria na watu ambao wanasoma Chuo Kikuu Huria. Twendeni Arusha. Niko kwenye banda la Open University of Tanzania. Open University kwa kweli ni moja ya vyuo ambavyo vinafanya kazi nzuri sana, lakini kwenye banda hili la Open University mimi nimekuja kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, huyo mnaomuona hapo anaitwa Albert Memba. Albert Memba zamani ni dokta. Albert Memba zamani alikuwa mwandishi wa habari. Kuna watu wakawa wanafikiri eti waandishi ni watu wajinga wajinga tu ambao hawajaenda sana shule. Huyu Albert yuko vizuri na ni dokta wa PhD. Albert, wasalimie watu, alafu eleze kidogo kuhusu Open University, alafu utamuintroduce Vice.
Asante sana Pasco. Pasco ni comrade kwenye hii tasnia miaka nenda rudi, tangu huko kitambo. Karibuni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kama unavyojua ni chuo cha wananchi, kimetapakaa nchi nzima. Ni chuo ambacho kiko affordable. Mtu yote anaweza kusoma wakati wote. Tunatumia tehama zaidi. Kwa hivyo mimi sitasema mengi, nisije kampreempt bosi wangu. Kwa hivyo napenda kuwatambulisha kwa Profesa Eliphas Tozo Bisanda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Yeye awasalimie na katika hii dakika moja tuliopewa na Pasco aweze kueleza chuo chetu kikoje. Karibu Prof.
Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kama mwenzangu alivyotangulia kusema Ni chuo cha umma. Lakini utofauti wa Chuo Kikuu Huria na vyuo vingine ni kwamba hiki ni chuo kinachomfuata mwanafunzi badala ya mwanafunzi kufuata chuo. Kwa maana kwamba sisi tunawafuata wanafunzi hadi kwenye vituo vya mikoa na baadhi ya wilaya. Na hivi karibuni huenda tukaanza kuwafuata hata katika kila kata. Kwa maana kwamba elimu yetu sio lazima mtu akae darasani kusoma. Akishajiunga na chuo anaingizwa kwenye mitandao na anasoma kwa kupitia mitandao ya TEHAMA. Tunatoa hata mihadhara kwa kupitia mitandao ya Zoom. Kwa hiyo wakati wowote mahali popote unaweza ukasoma. Lakini kwa nini tunaita Chuo Kikuu Huria? Nafikiri hiyo nitaka nieleze. Uhuria ni nini? Watu wengi hawauli uhuria ni nini. Uhuria maana yake ni kwamba ni uhuru wa kusoma kwa jinsi inavyoendana na mwenendo wako mwenyewe wa maisha. Kwamba hatumlazimishi mtu kuja kufanya mtihani. Kama ana shughuli nyingine aendelee tu, atakapopata nafasi aje kufanya mtihani. Hilo halipo katika vyuo vingine. Vyuo vingine usipohudhuria mtihani unafutwa au unafukuzwa, wanaita unapewa disco. Lakini pili, elimu yetu ni kama mashindano ya marathon. Mnaanza pamoja, lakini kila mtu anamaliza kwa kadri ya kasi yake. Sio lazima mkianza pamoja eti mmalize pamoja. Huyu anaweza kawa ndio amejifungua akaahirisha akarudi tena baadaye kuendelea. Huyu anaweza kapata kazi akahama kituo, au anaweza kawa na shughuli tu inamlazimisha aende China, aende wapi. Akirudi anaendelea kwa kadri yake, kwa kasi yake mwenyewe. Kwa kila mtu anasoma na kumaliza kwa wakati wake. Lakini katika chuo chetu tunao mfumo unaoitwa on demand examination, kwamba mwanafunzi akiwa tayari amejiandaa na ratiba ya mitihani iko mbali, hawezi kusubiri. Kwa hiyo wanaosoma kwetu mara nyingi ni watu ambao wanaona kama ni walichelewa, sasa wanataka waharakishe. Tunaita second chance learners, yani wenzake aliokuwa nao sekondari walishaenda vyuo vikuu, yeye akaenda kwenye biashara, akaenda kwenye kazi. Kwa hiyo sasa anataka amalize haraka. Kwa hiyo tuna mfumo wa kupata mtihani wakati wowote unaitwa ODEX, On Demand Examination System. Unaandika barua, unasema mimi naomba mtihani wa somo fulani siku fulani, tunaandaa popote ulipo tunakupelekea mtihani. Lakini pia tuna mfumo unaitwa On Demand Graduation. Vyuo vingi ukimaliza kozi unasubiri mpaka Novemba au Disemba ndio graduation. Unakaa labda umemaliza mwezi wa pili, sasa inabidi ukae mpaka mwezi wa 11 ufanye graduation ndio upate cheti. Kwetu sio hivyo. Kwetu ukimaliza masomo dakika hiyo hiyo unaomba cheti chako. Matokeo yake yakishapitishwa na mwenyekiti wa Senate, unapewa cheti, transcript na certificate. Unaondoka. Kwa hiyo ndio maana tunasema ndio uhuria wenyewe, kwamba sasa tubani sana watu kwa mifumo ya kizamani ya kujifunza. Tuna mifumo ya kisasa na tunamruhusu mwanafunzi kusoma mahali popote wakati wowote.
Hayo aliyosema Profesa Bisanda ni mambo makubwa ya msingi, na kama alivyosema profesa, elimu jamani haina mwisho. Vyuo vingine kujiunga unaulizwa mpaka umri. Chuo Kikuu Huria huulizwi umri. Mimi nakumbuka yule marehemu Profesa Pius Ng'wandu, baada ya kuhitimu na PhD zake 4, alikwenda kusoma sheria chuo kikuu akiwa na miaka zaidi ya 60, Chuo Kikuu Huria. Hata mimi mwenyewe Pascal Mayalla mnavyoniona hapa, mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa kujitegemea. Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, degree ya sheria LLB. Mkija kusikia naitwa Dr. Pascal Mayalla, ndio doctorate yangu nakuja kuishughulia hapa.
Karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana jamani, asante sana. Tuko nao, tunaendelea na vipindi hivi. Na kwenye hili banda la Chuo Kikuu Huria pia kuna dada mbele yangu namuona. Dada, utajitambulisha jina.
Kwa majina naitwa Dr. Nangware Msofe, ni mkurugenzi wa kituo cha Arusha Open University of Tanzania. Na kwenye maonesho haya tumetembelewa na mwanafunzi wetu ambaye umri kidogo umeenda, lakini hakukata tamaa, akajoin na chuo chetu cha Open University of Tanzania. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kabla ya jina langu nikubaliana na maneno yako kwamba elimu haina mwisho. Mimi ninaitwa Felix Ringo na nimeanza form 1 mwaka 2019, mwaka wangu wa mwisho wa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Miaka 2019 form 1 na form 2, 2020 form 3 na form 4, 2021 22 form 5 na 6, Maksi zangu hazikujaa vizuri, nina E, nina S, lakini kupitia foundation nina nafasi yangu sasa ya kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo hapa napozungumza nina mitihani naanza tarehe 28, 29, 29, 28 mwezi huu ya MTT kwa kozi ya foundation. Na baadaye nikimaliza hapo naunga annual exam, ile mitihani ya mwisho ya kumaliza, na tayari mwaka huu wa vijana wanasema, wana mpira wanasema afe beki afe kipa, lazima ushinde. Kwa hiyo chuo kikuu mwaka huu lazima kabisa. Na kwa umri wangu na miaka 55 sasa, nimetamani sana kusoma na nimejiendeleza katika mfumo usio rasmi sana. Nilibahatika kupitia dirishani kwa Daystar Nairobi, nimemaliza degree, yani samahani, nimemaliza diploma yangu ya theology, Pure African Theology. Wakaniambia hakuna chuo kikuu kitakuchukua bila kuwa na cheti ya form 4. Kwa hiyo nimepambana na sasa chuo kikuu Huria, nafurahi sana kumuona profesa wangu hapa, inanifungua njia. Mungu jalia 2030 na mimi nipate uprofesa wangu wa kusoma kabisa, sio wa kupewa. Kwa hiyo elimu haina mwisho, hiyo ni kweli.
Watazamaji, huu ushuhuda wa huyo mnaomuona hapo ni ushuhuda muhimu sana kwa Watanzania walio wengi. Wako Watanzania wengi wana akili nzuri, wangeweza kusoma na kuwa maprofesa, hawakupata fursa kwa sababu ya mahangaiko ya maisha haya na yale. Chuo Kikuu Huria sasa kimefungua milango. Huhitaji kuulizwa umri wala kuangaliwa ni miaka mingapi unakuwa profesa. Na mimi naamini nitatamani siku ya uprofesa wake. Jamani, Albert Member mtatuita tuje tutoe ushuhuda. Watazamaji, maonyesho haya ya TCU yalikuwa yanapigwa live moja kwa moja kwenye live stream ya YouTube, na huyu jamaa mnaomuona hapa anaitwa Kevin Kongojole. Angalieni vimitambo hivyo, yaani jamaa anatisha katika kurusha live. Nadhani sijui kama kuna mtu wa kushindana naye. Kevin, hebu jitambulishe kidogo alafu tuambie unawezaje kurusha malive na mitambo namna hii na huko jeshi la mtu mmoja.
Aisee, nashukuru sana Brother Pascal. Mimi naitwa Kelvin Joseph, nipo muda mrefu sana ama Kelvin Joseph Kongojole, nipo muda mrefu sana katika fani ya live streaming pamoja na video conference. Hivyo anachowaambia ni sawa sawa kabisa, na mimi ni mtu wa jeshi la mtu mmoja kama unavyoona. Vifaa vyote vinakuwa vinaoperetiwa hapa kama unavyoona, naweza nikaoperate kamera 4 nikiwa peke yangu. Kwa hiyo anachosema ni sawa sawa kabisa. Sisi ni mabaki ya Brother Pascal Mayalla, tunapata confidence na uhakika kutokana na zile formula zake alizotuachia, hivyo tunaendeleza kazi aliyotuachia.
Asante sana jamani, mimi najisikia very proud kupika vijana hawa sasa hivi wamesimama, alafu ndo wanakuja kunikomboa mimi mwenyewe. Tunaendelea na maonyesho ya TCU na PPR ikiwa leo ndio siku ya mwisho. Na kufikia hapa tumefikia mwisho kabisa wa vipindi hivi vya maonyesho ya TCU na PPR ambayo yamekamilika leo. Shukrani za kwanza ni kwa wale wadau tunaita washitiri waliotangaza na mimi. Shukrani za pili kwa zile televisheni ambazo zimerusha kipindi kutoka PPR zikiongozwa na televisheni ya taifa TBC, ITV, Star TV, Channel 10, Clouds TV na Azam TV. Na mwisho kabisa, last but not least, timu yangu ya PPR ambao tumekuwa tukikaa. Nyinyi wapenzi watazamaji, mnavyoona kipindi saizi, mjue kuna watu hawajalala usiku mpaka asubuhi. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.